Assalam TV, amani ya Waislamu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas, ipo katika Tirmidhi, anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu mbora wenu yule aliyekuwa mbora kwa watu wake nyumbani, wakeze. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndo mbora wenu kwa watu wangu nyumbani. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wat-tib wa ju'ilat qurrati aini as-sala, katika dunia yenu nimependezewa kupenda wake. Tusitafsiri an-nisa bi maana wanawake. Hubbiba ilayya, kila mmoja hapa duniani ana vitu anavipenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa, mimi napenda sana wake zangu nawapenda sana. Mtume anasema watib, na Mtume akipenda sana manukato, alikuwa ye mwenyewe akinukia kabla ya manukato, na alikuwa ana kichupa chake cha miski anaranda nacho. Mbele tutakuja kusoma katika mashakil ambayo yana mafunzo kwetu sisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna neno lililokuja kumuudhi baada wakeze kuja kumwambia kwamba nashummu minka raihatal maghafir, tunasikia kama harufu ya somu hivi au kitu kibaya kutoka kwako. Mtume alikasirika sana.
Assalam TV, amani ya Waislamu.